Yes, na kama ni mtu wa mitandao sana inakuwa basi trend hii kama haijakupita hivi. Design kama jana usiku kwenye mitandao ya kijamii palizuka sana maneno ambayo yalikuwa yanamhusisha msanii Ommy Dimpoz pamoja na muigizaji wa Bongo Movie Steve Nyerere. Kuna kauli ambayo alitoa Steve Nyerere kipindi fulani cha nyuma baada ya kusikia kwamba mshikaji ameumwa na yale matatizo yake kwamba kufanyiwa zile operation kibao kwenye koo. Mshikaji alisikika kwenye interview alizofanya na Millard Ayo akisema kwamba Ommy Dimpoz hawezi kupona tena. Basi na sisi kwa harakati zetu za juu chini na nini tumehakikisha kwamba tunamvutia waya Steve Nyerere, na hapa tupo naye kwenye line, msikie maneno anayosema kuhusu alichokisema jana. Steve Nyerere.
Ommy ni ndugu yangu, ilipokuwa inaruka picha, mimi nadhani mtu kama watatu wanne kumtakia pole, kusema kwamba brother pole, naamini katika kipaji. Mimi binafsi nilipata shock ya Ommy fanyaje kuumwa. Ommy ameumwa bado kijana mdogo, ana fight na maisha, lakini baadaye unakuja kusikia kwamba anafanyiwa nini operation, au kuna moja, kuna mbili, kuna tatu.
Sasa bwana Steve Nyerere, nikuulize tu, ilikuwaje ya maneno yalianzia wapi na ilikuwaje ukatoa kauli kama ile, na ukizingatia kwamba mshikaji ndo design kama alikuwa ni kwenye kipindi kigumu sana alichokuwa anaumwa na ilikuwa inahitajika faraja ya hali ya juu kwa mtu kama yeye?
Nilisema na sitaacha kusema, na naomba mnukuu hivi. Nilisema kitu kimoja, Ommy atachukua muda sana kurudi kwenye kazi yake, sijui umenielewa. Kwa maana kuchukua muda inamaanisha mpaka apone, arelax, ndio arudi kwenye kazi yake, ambayo hiyo hata kocha wa mpira, mtu anapopata ajali akiwa mpirani, ameteguka mguu, anasema kwamba mchezaji huyu atatumia miaka mitatu au miezi miwili kurudi wapi? Uwanjani, kama binadamu. Sasa mimi leo nianze kutegua kwamba Ommy hataimba milele, haya mimi msaidizi wa Yesu au msaidizi wa Mungu, umeshanielewa? Mimi nilichosema kwamba Ommy itabidi alikava, arudi katika hali yake. Ommy yule alioimba ile nani kama mama mama mama, wote Watanzania wote, sio covering hii ambayo itakuwepo. Nikasema hata